Baada ya kukamatwa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro, nchi hiyo iliingia katika sura mpya ya kisiasa. Muda mfupi mahakama ilimuidhinisha aliyekuwa makamu wake wa rais Bi Delcy Rodriguez kuwa rais wa muda wa Venezuela, naye akaapishwa.
Vengo con dolor por el secuestro de dos héroes que tenemos de rehenes en los Estados Unidos de Norteamérica, el presidente Nicolás Maduro y la presidenta.
Katika hotuba zake za mwanzo, rais wa muda wa Venezuela Delcy Rodriguez jana Jumanne amesema kwamba kukamatwa kwa rais Nicolas Maduro ni ukiukwaji kamili wa sheria za kimataifa na sheria za Venezuela. Wakati huo huo, serikali yake ilitangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa kwa wanajeshi wa Venezuela waliouawa katika operesheni ya Marekani wakati wa kukamatwa kwa Maduro.
From here, our message to our young martyrs who gave their lives to defend our country. Young martyrs made a decision to declare a 7-day mourning period to honor and glorify the young men and women who died offering their lives defending Venezuela.
Bendera zilishushwa nusu mlingoti na sherehe zote za umma zikasitishwa, huku taifa likiwa katika maombolezo na hofu ya machafuko zaidi. Nje na mipaka ya Venezuela, matamko yalifuatana kwa kasi, China na mataifa mengine yakikemea. Rais wa Peru Jose Jeri aliunga mkono waziwazi uingiliaji wa Marekani, akisema hatua hiyo ilikuwa ya lazima na kwamba sasa ni wakati wa kurejesha utaratibu wa kidemokrasia.
The truth is there has been a Venezuela. Many countries have allowed, have endorsed, local politicians consider wars. Decision that now that what happened has happened.
We are deeply worried about the situation in Venezuela following the U.S.
Kinyume chake, ofisi ya kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu ilitoa tamko kali ikieleza kuwa uingiliaji huo wa kijeshi ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na unatishia usalama wa dunia.
military operation over the weekend. It is clear that the operation undermined a fundamental principle of international law, that states must not threaten or use force against the territorial integrity.
Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka jana 2025 na mpinzani mkubwa wa Maduro, Maria Corina Machado, anatangaza kuwa atarejea nchini humo haraka iwezekanavyo, akisema kukamatwa kwa Maduro kunafungua ukurasa mpya wa mapambano ya kisiasa na mustakabali wa demokrasia ya Venezuela.
Well, first of all, I'm determined to go back to Venezuela as soon as possible. As I've always said, Sean, every day I make a decision where I am more useful for our cause. That's why I stay behind for 6 hours, and that's why I decided to go, because I reflect that at this moment I believe I can be more useful to our cause and be able to speak out from where I am right now. But I'm
This briefing, while very extensive and long, posed far more questions than it answered.
Kiongozi wa wachache wa bunge la Seneti ya Marekani, Chuck Schumer, ameitaka serikali hiyo kutoa ufafanuzi kuhusu masuala muhimu ambayo yalibaki bila jibu baada ya mkutano wa ndani wa viongozi wa baraza la 18 la Congress.
Their plan for the U.S. in Venezuela is vague, based on wishful thinking, and unsatisfying. We did not receive any assurances.
Anauliza, je, Marekani ina mpango gani wa muda mrefu baada ya kumkamata Maduro?
Is vague, based on wishful thinking, and unsatisfying.
Je, jeshi la Marekani litashiriki vipi?
We did not receive any assurances that we will not try to do the same thing to other countries.
Na gharama na hatma ya mabadiliko haya ni zipi?
How's the president to fight to lower the high cost of living, fix our broken healthcare system, and make life better for everyday Americans?
Pia vivyo hivyo kwa kiongozi wa wachache katika baraza la wawakilishi Hakeem Jeffries amemshutumu Rais Trump kwa kuanzisha operesheni ya kijeshi isiyoidhinishwa nchini Venezuela, akisema kuwa hatua hiyo ina hatari ya kuikokota Marekani kuingia katika vita vingine vya nje.
Well, Donald Trump and the administration is off starting wars. Most recently connected to the unauthorized